Nakwambia hivi, leo hapa naondoka na weye. Wanigala hii. Unanipeleka wapi? Ndio swali ambalo nimekuuliza hilo mzee Zumbe. Unanipeleka wapi mimi wakati nipo kwenye kasiri yangu hii? Unataka mizimu yangu ibaki na nani we? Itajulikana. Nimekwambia leo mguu wangu, mguu wako. Twenda Ngazija.
Halo, nasikiaga tu Kitundu kwamba watu wanayeyuka, kuna wachawi wanachukua watu kinyabumbu, lakini leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Yule jamaa kachukuliwa. Sasa anampeleka wapi mwenzake yule bwana?
Posa ile.
Mjomba, tuondoke.
Tuondoke tena? Tunaenda wapi Kombo?
Sasa we Kitundu unataka tuendelee kubaki hapa tunafanya nini? Mganga kachukuliwa, kimebaki kilinge na mizimu. Sehemu yenyewe inaogopesha hii. Tunafanya nini hapa? Tuondoke.
Kombo, acha ujinga. Hii sehemu sio ya kuogopa wala kuondoka. Hili ni duka, tumeokota duka. Hii sehemu ya kupiga hela. Mimi mwenzako kidogo na idea ya uganga, kutabana, malaika, yote yale aliyokuwa anatekenyeka hapa yule bwana mjomba Nchumali nayajua, kwa sababu mjomba wangu mimi mzaa bibi yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo haya mambo kidogo nina uzoefu nao. Hapa sio pa kuondoka.
Wewe unataka kuniingiza kwenye matatizo. Kitundu, unataka kuniingiza kwenye matatizo, si ndio? Tumekuja hapa kwa nia ya kuja kusafisha nyota za kimziki ili tuwe masuperstar wa mziki. Mwenzangu unang'ang'ania kwenye masuala ya uganga. Achana na uganga mjomba. Hizi kazi za watu. Kwanza kilinge sio chetu. Alafu sisi tukae hapa tuendelee kubaki. Hatutajua ni kitu gani kitatokea huko. Yule bwana anaweza akamdhibiti yule bwana mzee Zumbe, akarudi hapa akatukuta sisi tumevamia kilinge chake. Unajua itakuwaje? Hapa sio pa kukaa, tuondoke.
Tusiondoke Kombo. Yaani tuondoke kweli, tuache utajiri? Huu ni utajiri mjomba. Na yule bwana hawezi kurudi kwa sababu inaonekana yule bwana si mara ya kwanza kukutana na yule mzee Zumbe. Inaonekana mara ya kwanza alikutana naye akamsamehe. Mara ya pili hii hawezi kumsamehe, lazima amfanyie tukio la ajabu. Hawezi kumwachia arudi tena. Hapa sio pa kuondoka. Mimi nina idea ya uganga mjomba, nimekwambia mjomba wangu mimi mzaa bibi yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kutabana kazi zote nazielewa. Wewe usijali. Wewe utakuwa msaidizi tu wa mganga, usijali. Hapa sio pa kuondoka.
Wewe unataka kuniingiza tu kwenye matatizo. Huna ujuzi wowote wa kiganga. Na familia yako yote mimi naijua, kuanzia baba yako, mama yako, mjomba yako, babu yako, bibi yako, hakuna mganga wa kienyeji pale. Huo ujuzi wewe utakuwa umeutoa wapi? Eti umelisi uganga wa mjomba wako mzabibi. Kwanza tangu lini mjomba akawa mzabibi? Kitundu, hebu acha kunidanganya, mimi sio mtoto mdogo. Tuondoke hapa.
Mwanangu wewe Kombo, kama wewe unaondoka ondoka. Nakupa blessing zangu zote za kimziki na kubless maisha yako yakawe mazuri, kapambane kimziki. Mimi hapa siondoki. Naona kabisa hii sehemu nikiona, nikiangalia mazingira naona ugali kabisa na mafanikio. Hela hii, mimi siwezi kuondoka.
Kwa hiyo mwanangu Kitundu, uko serious kabisa. Unataka uchukue kikilinge na uganga huu?
Nachukua.
Aisee, hii ni maajabu. Sijawahi kuona mimi tangu nzaliwe. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba watu wanarithi mikoba ya uganga kutoka kwenye koo zao na sio kwenye koo za watu. Sasa wewe Kitundu, huyu mjomba Nchumali unamjua? Ukoo wake unaujua? Unataka kurithi hiki kilinge kama nani wewe?
Mimi kama Kitundu, kiparangoto ndevu mbili Black America. Hiki kilinge nachukua. Leo nitatabana usiku kucha hadi mizimu inielewe. Itanielewa tu. Mkoba huu nachukua na kilinge nakichukua. Haika haika, mimi niko vizuri. Kombo, nenda kawasalimie kitaa. Mimi hapa kilingeni siondoki.
Mimi sijawahi kukupinga hata siku moja mwanangu Kitundu. Toka way back tupo gerezani, upara kwa upara, kishundu kwa kishundu, nilikusapoti kwenye mambo yako yote hadi ya kimziki. Lakini katika hili la uganga mwanangu, mimi nakuachia kilinge. Baki, mimi naondoka naenda zangu kitaa.
Kwa hiyo mwanangu narudi tena kitaa ukaungue na jua.
Acha nikaungue.
Kombo, rudi njoo tupumzike hapa mwanangu, kuna neema ya hela hapa, kuna pesa mjomba.
Achana na mimi.
Ungejua kwamba uganga una hela usingekuwa unaondoka ondoka ovyo ovyo hivyo.
Sitaki.
Njoo tutulie mjomba, hii sehemu imetulia.
Achana na mimi kabisa.
Bwana nenda.
Naenda.
Nakutakia kila la heri. We nenda bwana, utarudi baada ya wiki moja nije nisafishe nyota yako ya kimziki. Waswahili wanasema kwamba sikio lisilosikia dawa linakufa. Sikio lililokufa limesikia dawa. Sikio gani lenye dawa ambalo halisikii kufa? Kufa gani kwa sikio ambako mtanyosha wenyewe. Mimi simesahau hiyo. Sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Ngoja aende akapambane kimziki mtaani, atarudi tena hapa kilingeni na mimi ndiye nitakuwa mganga wake mpya, nitamsafisha nyota yake.
Mganga mganga katungwa na miwa. Mganga katungwa na miwa. Mganga katungwa na miwa. Ai, mganga katungwa na miwa. Katungwa na miwa. Katungwa na miwa.
Ulikataa katu katu kuniambia changamoto inayokusibu Dr. Sam, lakini nishaipata. Ni kwamba umeachika, sijui umeacha, sijui ndo umeachana na Afande Mwantumu kwa talaka tatu. Nimeipata hiyo. Pole sana handsome boy.
Asante sana, japo ni mambo yangu private, hayakuhusu kabisa Dr. Martha, lakini sina budi kukwambia asante, na pia nakushukuru sana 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 kwa kumchukulia uangalifu mgonjwa wangu.
Asante sana pia, nashukuru, lakini nafikiri sasa hivi utakuwa umejifunza kitu eh? Wakati unachagua mwanamke wa kuoa, inakupasa uwe makini sana Dr. Sam. Unaona kilichokukuta?
Hebu achana na hiyo mada basi Dr. Martha. Mimi najaribu kusahau hapa ili mradi tu niendelee kufanya kazi zangu kwa weledi. Unajua nimekatwa mshahara wa mwezi mmoja. Kwa hiyo samahani sana, usinivuruge.
Mimi sikuvurugi Sam, nakwambia ukweli. Lazima nikuchane. Ulifanya makosa makubwa sana kwenda kumchagua yule binti kumuoa na kuniacha mimi, hali ya kuwa mimi ndio mwanamke ambaye nimeanza kukuona na kukuapproach na kukutaka. Unaniacha kweli, unaenda kumuoa yule binti? Hizo ni zambi zimekutafuna, mazambi yamekutafuna Dr. Sam. Mimi nakupenda, nakupenda sana we mwanaume.
Nataka kuendelea kunivuruga. Masa, hebu naomba uniache kwanza, bado siko sawa.
Najua kwa sababu bado unamwaza yule kinyamkela wako, mwanamke Firauni, katili kupitiliza, malaya mwenye upwipu usiokuwa wa kawaida. Nakwambiaje Sam, na ukihendekeza sana, ukihendekeza kumwaza yule mwanamke, hata hiki kibarua utakipoteza. Hebu kaa ujifikirie, Dr. Martha ndiyo mwanamke wako wa pekee niliyetulia ninayekupenda.
Martha, I try to understand you, lakini bado akili yangu haijakaa sawa. Bado kichwa changu hakijakaa sawa. Give me time. Nipe muda nikae kwanza nitulie, akili yangu ikikaa sawa tutazungumza.
Angalau leo umenipa tumaini la kunisikiliza. Asante sana kipenzi changu. Mimi nitakupa muda hadi akili yako itakapokaa sawa, basi tutazungumza. Mimi nakupenda sana we mwanaume. Utahangaika we, lakini naamini mimi hapa Dr. Martha ndiyo mke wako wa milele na milele, ndiyo chaguo lako la pekee. Wewe utahangaika tu. Ushawahi kusikia wapi skendo mbaya kuhusu mimi? Hakuna. Mimi nimetulia.
Okay, nimekuelewa. Give me more time, then tutakaa tuzungumze. Ah! Mbali sana na nyumbani. Ni mbali na nyumbani kwa kweli. Zumbe, umenitoa kilingeni kwangu. Umeiacha mizimu yangu ikiwa pweke pweke. Mwanangu Karunde nikampa jukumu la kitadi kwenda kumlinda yule bwana. Umenileta huku. Hapa ndo wapi sasa? Ngazija hii. Hii ndo Ngazija yenyewe. Na hiki ni kijiji cha siri. Kijiji cha siri kwa maana hakuna mtu mwingine yeyote ambaye hapafahamu hapa. Hakuna mtu mwingine hapafahamu hapa zaidi ya mie na kizazi changu, na hakuna mtu mwingine yoyote aijua njia ya kutoka katika hiki kijiji zaidi ya mie Zumbe, katili la enzi na enzi. Mame donkondo ino Ngazija ina pepea hiya hiya ina pepea hui ina pepea hiya hiya ina pepea. Sasa Zumbe, mimi nimekuja Ngazija huko, nimeacha kilinge changu kiko peke yake. Utalii huu utaisha lini? Ni lini tutarudi nyumbani kwangu? Ratiba za kurudi nyumbani tena za nini mjomba Nchumali? Hujaja kutalii huku. Umesahau kwamba umekuja kutolewa posa. Halafu kilinge changu chabakia nani? Kilinge changu kitabaki na nani mzee Zumbe? Mimi nitakupa fedha, nitakupa vitu vya thamani, nitakupa dhahabu, niache nirudi kilingeni kwangu. Posa hendida hemie mame. Jamani nkondo, niache nirudi nyumbani mimi. Wacha kunichombeza kikulani na namna hiyo. Mie sitaki vito vya thamani, sitaki dhahabu, sitaki fedha. Ninavyo hivyo vyote ninavyo. Ninachotaka mie weye kubaki hapa kijijini. Utabaki hapa kijijini kama mlinzi wa hiki kijiji, na pia utabaki hapa kwa muda usiokuwa na idadi, hadi muda nitakaotaka kuutoa mie nitakutoa. Kauleni hitungwa na miwa huku, hitungwa na miwa. Mganga katungwa na miwa huku, hotate katungwa na miwa, ai katungwa na miwa, mamedo katungwa na napandisha mashetani mzee Zumbe.
Ruhusa, we pandisha tu, lakini kutoka hapa kijijini ndo haiwezekani.
Kunyangishi. Kumbe huyu jamaa ana video nyingi za kutosha. Toto video 365. Ah, bado video 35 tu. Ngoja nivute shubila. Nishubiri hadi zifike 400 ndo nichukue hii flash. Ila hili jamaa lina shuti, mara hii tu lina video 365. Ah, kunyangishi. Afu video full quality HD. Ah, huu mlango umejifunga kwa ndani au kuna mtu ameingia humu ndani? Halo? Humu ndani? Sasa umejifungaje au umeharibika? Umejifunga wenyewe. Aise, humu ndani? Halo? Kuna mtu humu ndani? Mlango umejifunga kwa ndani huu. Au kuna mtu? Sasa atakuwa ameingiaje wakati mlango mimi nilifunga na kufuri funguo nayo? Aise, humu ndani? Kuna mtu humu ndani?